Kwa jina naitwa Diadora.
Sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Diadora. Kabla sijaja kwenye madhabahu ya uzima na amani, nilikuwa naota nakula nyama. Hata live ukiniletea nyama mbichi nakula kabisa.
Hata nyama mbichi ulikuwa unakula?
Nakula kabisa,
Mbichi kabisa ambayo haijapikwa.
nakula
Ya ng'ombe, ya kuku, ya nini?
yoyote tu.
Yoyote. Ilima tu ni nyama. Ilima tu ni mbichi.
Ndio.
Ulikuwa unakula.
Nakula nikikata labda na mtu ile damu nalamba kabisa.
Unalamba na damu.
Nalamba kabisa.
Hebu endelea. Endelea, eh? Usikimbie, endelea.
Baada ya maombi ya baba, yani ile hali ilitoweka. Nikiwa nikisikia kiu ya maji, natamani yani nianzie damu, ninywe kwanza damu.
Ehe, endelea.
Baada ya maombi ya baba, baada ya maombi ya baba,
Sauti, sauti kidogo. Toa tu sauti, najua umetoa siri za mashetani kule. Kwa wewe toa sauti tu, usiwaogope. Endelea.
baada ya maombi ya baba ile hali ilitoweka kabisa.
Makofi yako bado hayajatosha. Hayo makofi bado hayana ujazo wa kuthibitisha kile Yesu alichokifanya kwenye maisha yake. Bado hayajatosha. Sijasikia vigelegele kwa huyu Yesu mtende muujiza. Amen.
Amen. Jamani, mtu kula nyama mbichi. Emfikiria nyama ilivyo mbichi vile, alafu unaikatakata unakula. Empata hiyo picha. Bila madhabahu uzima na amani angeponea wapi? Angeponea wapi? Sio yeye.
Ndio.
Alikuwa amevikwa hiyo roho. Hata unapoona mtu anavuta sigara, anavuta mpaka paketi 6 7, unafikiri ni yeye? Sio yeye, anatumika. Hebu niambie, dada huyu alikuwa anakula nyama mbichi. Na ilikutesa hiyo hali kwa muda gani?
Kama miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Endelea na ushuhuda.
Nilikuwa nakula sana udongo. Asubuhi tu nikiamka ninanunua kama wa 520 na kula, alafu nashushia na soda. Wenzangu atakuwa analia, mimi na njaa, na njaa, lakini mimi sisikii hata njaa.
Hebu rudia hapo. Ukiamka unachukua udongo.
Nachukua udongo.
Ule udongo ambao unakuwa umetengenezwa kama filimbi. Mpemba. Pemba. Pemba si Zanzibar jamani. Ah, udongo ndo Pemba. Aha, ehe.
Nikiamka nanunua labda usiku 20 natunza, naficha na soda yangu natunza, nikiamka asubuhi tu naanzia hiyo nashughulikia, alafu naendelea na kazi.
Kwa ukiamka tu unakula udongo, unashushia na soda.
Nashushia na soda ndo naendelea na kazi. Nisipokula nguvu yani sina.
Yesu tusaidie.
Amen.
Wewe sema tu Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Alafu sema Yesu tuko tayari kusaidika.
Yesu tuko tayari kusaidika.
Yaani mtu anaamka asubuhi anakula udongo, anashushia na soda. Ndo anapata nguvu ya kufanya nini?
Kazi.
Kufanya kazi. Na hiyo hali imekutesa kwa muda gani?
Kama miezi 2
Kama miezi 2 hivi.
ilivyokata ile yani ya kusikia kama vile unataka kula nyama mbichi,
Aha, ulipoacha kula nyama mbichi ndo kaingia hiyo ya udongo.
kaingia hiyo ndio. Na nikawa nakula hata mchana wakisema tuna njaa pika. Mimi tumbo limejaa.
Kwa hata wakati wa kufunga ulikuwa unakula udongo.
Nafunga sili chakula, yani udongo nakula nakula. Hata nikifungua ile jioni nanunua wa 500, kama sio wa 500 nanunua hata 40, nakula wote, nashushia na soda. Nitakuwa nasema umefunga kwa kimya tu.
Naona nibamizaga hivyo hivyo. Nimefunga kwa watu wamenibamiza. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Kumbe kuna vitu unakula alafu unasema umefunga. Halo? Sema amen. Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Lakini hiyo hali imeisha sasa hivi.
Imeisha sasa hivi. Nilikuwa nikija ibada kichwa kinauma, yani kinauma. Usipokula tu yani huo udongo kichwa kinauma, nguvu zinaisha.
Kwa kichakula udongo kichwa kinauma.
Akiumi yani kishakula udongo kichwa kiuma. Nikaja hiyo Jumatano kuonana na baba, baba akaniambia umekula udongo.
Hii wiki ya kushughulikia majini.
Ndio kaniambia umekula udongo. Nikasema upo nje.
Nikakubana.
Tena nikasema upo nje, nikaufuata. Ukaniombea, kichwa usiku kiliuma. Kiliuma asubuhi hata sikufanya kazi vizuri.
Yana hasira kwa nini umeacha udongo?
Dada akanisaidia kazi, nikaja Alhamisi nikakwambia baba, ukaniombea, ukanipaka mafuta, nikawa nasikia moshi kabisa unatoka upande huu moshi.
Moshi.
Ndio.
Kumbe anachapa mwendo. Wewe tunaposema ili kongamano lilikuwa la kutolewa majini, wewe kama hujapokea ni wewe. Kuna watu wamepokea, wamefunguliwa na majini yameondoka kwenye miili yao. Endelea.
Lakini toka siku hiyo sikuona tena hiyo hali, wala sina hamu ya udongo.
Tuseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena asante Yesu kwa ushindi wote, kwa kibali chote, kwa mema yote.
Asante Yesu kwa ushindi wote, kwa kibali chote, kwa mema yote tumepokea ushindi wote.
Tumepokea ushindi wote. Asante Yesu.
Asante Yesu.